Ndugu zangu Waislamu, mimi kama mkuu wa mkoa tutaendelea kushirikiana wote kwa pamoja, ila tu ninachowaombeni kwenu, wakati wote tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nchi hii ni ngumu, inahitaji uthubutu, inahitaji maamuzi, na maamuzi anayofanya muendelee kumwombea ili wananchi wake waweze kupata unafuu wa maisha, wananchi wake waendelee kupata maendeleo. Na sisi kama viongozi tutaendelea kumwombea na nyinyi wananchi muendelee kumwombea. Mimi na mwenzangu na wakuu wa wilaya wote tukishirikiana na ndugu yangu Dr. Rashid Chuachua tuko mbele kuhakikisha kwamba tunampigania Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Mbeya akiwemo ndugu yangu hapa Mary Prisca Mahundi. Tunaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunamwombea, lakini pia na tunamuunga mkono kwenye kutekeleza miradi, hasa miradi ya maji kama inavyotekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kuna miradi mingi, ukienda pale Iwambi kuna mradi wa maji wa bilioni 4. Mheshimiwa Mary Prisca naye amekuwa sehemu ya champion wa kuhakikisha kwamba huo mradi utekelezwe pamoja na Mheshimiwa Spika. Lakini pia kuna mradi wa maji Nzovwe unaendelea, umekamilika. Kuna miradi mingine ya maji minne mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mimi niseme tu kwamba wabunge wa mkoa wa Mbeya wanaupiga mwingi, wanamsaidia Mama Samia vizuri na hawana budi kuendelea kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niombe sana ndugu zangu Waislamu, tuendelee kuchangia ujenzi wa msikiti, tuendelee kuchangia miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye ofisi yetu ya BAKWATA ya mkoa na wilaya zake kwa ujumla. Tushikamane, hakuna mtu atakayetujengea mazingira yetu ya maendeleo katika maeneo yetu ya misikiti na maeneo mengine, bali ni sisi wenyewe Waislamu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nakushukuru sana Shehe wa mkoa. Kwa kweli Shehe wa mkoa umetuunganisha vizuri. Kwa kweli sisi tuna imani na wewe na tunakupenda sana. Inayotekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Hivi karibuni tunatafuta mkandarasi wa kujenga barabara kuanzia Uyole mpaka Ifisi, barabara 4 na barabara za kuvuka kwa miguu za juu.
Katika siku chache zijazo ambapo itabidi tujitahidi kushiriki ipasavyo, na ilhali mengine yamekwisha anza. Mambo haya ni uwepo wa chanjo ya ugonjwa wa polio iliyotangazwa rasmi kitaifa kwamba tunatakiwa kuzingatia hilo kwa kuwapeleka watoto wetu wenye umri chini ya miaka 5 kwenye chanjo hiyo pale muda wake utakapofika kama ilivyotangazwa kwetu na watu wa mamlaka husika. Uwepo wa zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Ninaombeni Waislamu tushiriki ipasavyo katika sensa hiyo, kwa sababu jambo hilo haliendi kinyume na dini yetu. Jambo hilo lipo katika dini yetu, na hata Mwenyezi Mungu ameuzungumzia katika Qur'ani pale makafiri walipokuwa wakijitapa kwa kuhesabiana kwamba wako wengi na wakihesabiana kwamba hata makaburi yao kihesabu ni mengi, alhakumu takathur. Kwa hiyo swala la kuhesabiana ni swala zuri na ni swala ambalo litaiwezesha sasa serikali kuweza kupanga mipango mizuri kwa ajili ya kutuhudumia sisi wananchi wake. Hivyo wakati huo ukifika, na waombeni tuweze kushiriki ipasavyo.
Na tukashereheke kwa amani, furaha na upendo, tukashereheke na familia zetu, tujitahidi tukatulie nyumbani pamoja na familia, ili watoto pamoja na wote kwenye majumba yetu wakapate kufurahi. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, nimekusikiliza vizuri. Kwanza ninapongeza shughuli zote ambazo mmeweza kuzisimamia na kuzitekeleza. Nimefurahi kuona ujenzi wa ofisi ya BAKWATA ukiendelea vizuri, na pia kwa kutambua michango yetu sisi tutaendelea kuwa pamoja. Na kwenye hili mimi binafsi kama Mary Prisca, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji, nitachangia tena milioni 2 ili kuona ujenzi nami nashiriki vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.